Education, parents in Trans Nzoia County have been urged to stop isolating children living with mental health and disability challenges and instead seek early medical help to prevent complications. Leaders emphasized the need for parents to register their children in special schools so they can benefit from modern education tailored to their needs. The wider community has also been encouraged to create opportunities in sports and competition, noting that many children with disabilities have shown remarkable talents when given a chance.
Najua maneno makubwa ya
Mara mingi wakati tumeendelea na hii kazi yetu ya afya ya akili, tumepata wazazi wengi, mnapopata shida, mtoto ako na shida ya afya ya akili, mnapeleka kwa waganga, madaktari wa kienyeji, wengine mnasema huyu amerogwa, wengine mnasema huyu amepagawa na mapepo, na mnapata ya kwamba huyu mtoto anaendelea kuwa na hiyo shida, anaendelea kuwa na hiyo shida, mwishowe by the time mnakuja sasa hospitali imeenda beyond repair.
Nahimiza wazazi, ni mapenzi ya Mungu wewe kupata mtoto, na ukiwa umepata awe na upungufu fulani, hiyo si kazi yako. Shukuru Mungu amekupatia, kuna mwenye hana. Wacha kuficha yeye nyumbani, alafu Jumapili unaenda kanisani. Dhambi kubwa ni kuficha mtoto kwa nyumba na Jumapili unaenda kanisani, sijui unaenda kuomba nini. Tuko na wazazi ambao wameficha watoto wao nyumbani. Tafadhali tunawauliza muwatoe kwa nyumba, waende shule, wakae na wenzao.
Hawa watoto vile unawaona hapa, wengine ni waimbaji, si ni kweli? Wengine ni dancers, right? Wengine ni comedians, right? Kwa hivyo tuta make sure tunaguza hizo vipawa, kwa sababu ninajua tukiguza hizo vipawa, yani kuvifanya vikue ndani mwao, itawapa ajira, si ni kweli? Kwa hivyo mimi kidogo nitakuwa mtu ambaye nitasimama na hawa watoto kwa kila njia.